Naam, karibu tena mtazamaji. Ingawa mchezo wa Echoes of War wa Butere umeonyeshwa kwenye jukwaa la kitaifa, wanafunzi kutoka shule nyingine wameangazia kwa ujasiri dhuluma za tabaka linalotawaliwa kupitia tamthilia. Mchezo wa Walls of Jericho wa shule ya upili ya Karima Girls unatokana na hadithi ya kubuni kuhusu ufalme wa paka, ambako paka wachanga waliotengwa wanainuka dhidi ya tabaka dhalimu linalotawala. Licha ya utekaji nyara na vizingiti vingine, mapambano yao yanaleta mabadiliko makubwa. Mchezo huu ukiwa kioo cha maandamano ya kizazi cha Gen Z iliyotikisa nchi mwezi wa Juni mwaka jana. Ken Gashuhi anaarifu zaidi.
Maudhui ya ufisadi, mauaji, utekaji nyara na kutengwa kwa kizazi kichanga cha Gen Z na tabaka la juu yaliangaziwa katika mchezo wa kuigiza wa Walls of Jericho uliochezwa na shule ya upili ya Karima Girls katika tamasha ya 63 ya kitaifa ya michezo ya kuigiza na filamu.
Cat eat cat society.
Mchezo huo ulitokana na hadithi ya kubuni kuhusu ufalme wa paka, ukimzunguka paka mkubwa anayejenga ukuta kuzunguka buchari ili kuwazuia paka wachanga kufikia nyama na hivyo kulazimika kula mabaki ya chakula cha paka huyo mkubwa.
Wall of Jericho is a play that looks at the society as it is today, and we are pioneering for technology, unity, and innovation, and how young people can unite and actually come together to build opportunities.
Uamuzi wa paka wachanga kuukwea ukuta unakumbana na upinzani mkali, paka mkubwa akiweka uzio wa umeme kuzunguka buchari, hali iliyosababisha baadhi ya paka wachanga kupigwa na umeme. Paka wachanga wenye azma wanatengeneza mashine wanayoitumia kuukata ukuta huo, ila katika harakati hizo baadhi yao wanatekwa nyara na kuuawa. Hatimaye paka wachanga wanafaulu kuchukua usukani katika buchari hiyo na kumweleza paka mkubwa umuhimu wa usawa na haki katika jamii yao.
These days there's a miscommunication between our generation and let's say the old people. The Gen Z's way of thinking is not the way the other generations will think.
I think what holds us together is the hope and the passion that you have for this piece, creating a wonderful piece that the community will relate to.
I'm denying the cats access to their rights, which is food, the meat. I created the wall.
Mchezo huo ukiwa kioo cha maandamano ya kizazi cha Gen Z mwaka uliopita, vijana walipotaka sauti yao kusikika na kuhusishwa katika uundaji wa sera za serikali, ambapo walikumbwa na utekaji nyara na mauaji. Ken Gashuhi, KTN.